Spika amekimbia.
Aya, Mr. President.
Spika amekimbia. Asante sana Spika. Spika, kuna hecklers. Spika, kuna hecklers Spika.
Wewe peleka uchakula.
We, amuka uwaki kama spika. Spika yuko bwana. Spika ametoka.
Just proceed.
Kuna hecklers bana. Kuja udili na hawa hecklers bana.
Mimi ndio speaker, endelea.
Wewe sasa. Acha niendelee. Kama wewe ndio spika, acha niendelee. Asante sana Spika. Na nikianza na mada ya kwanza yenye Mr. Obiero ameleta, tulikuwa tunaambia watu hapa, hii Kenya wewe peke yako ndio utachagua tu youth. Na ukiangalia vile election ilifanyika, Wakenya wamechagua youth. But ilipofika upande wa huyu president wa Venezuela kuchagua mayouth, hawezi chagua.
Bwana si kuna youth.
Kama unangojea huyu jamaa, nilikwambia huyu jamaa hana ajenda yote ya kusaidia hii nchi. Tulikuwa tunawaambia hapa. Na kitu ya kwanza nataka kuambia ndugu zangu, angalia huyu president wa Venezuela vile anatembea hii Kenya, na ni watu wanajipenda. Na nilikuwa naambia watu, sijui hii nchi ni ya kabila mbili. Hii jina yenye inaandikwa kwa hizi magari za serikali GK, hii GK sijui inamaanisha nini. Hiyo GK sijui inamaanishanga nini. Kwa sababu ukiangalia huyu jamaa tangu apishwe na aanze kutembea, zile vitu
Ni Waluya, usijali, ni Waluya unit yao.
wewe acha hiyo profile ya watu wewe.
That kind of profiling is not necessary.
Kaa hapa kama speaker bwana.
Order, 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 MCA, order.
Na Mr. Speaker,
Order.
Mimi nimetoka job, nimesaki.
ukiangalia agenda ya huyu president wa Venezuela yenye amekuja nayo, angalia vizuri, kila Sunday anaamua, kila mwezi, kila Sunday anaenda pale, anaenda maombi, anapeleka Thanksgiving. Ni nini yenye anachenga hao wananchi? Na akienda kwao ni nini yenye anachanga? Angalia vile juzi alikuwa mwingi, alikuwa Kitui. Ni nini yenye anachea wananchi wa Kitui ili wanaweza jivunia? But alipoenda kwao Kericho, uliona vitu zenye aliwaachia kule. Anataka kuexpand hiyo town ya Kericho. Akiexpand hiyo town ya Kericho, hizo na anapeleka kule kwao investors. Kampuni zitafunguliwa kule. Akikuja kwenyu anakuja siku ya Jumapili peke yake. Na kule kitu anawachia. Tunataka kampuni. Akikuja kwenu mwambie akuje kutoka Monday mpaka Friday, awatembelee. Vile anaenda kwao akifungua kampuni kwao Kericho, ame make sure Kericho itapeana 100 acres za kuexpand hiyo town. Hizo ninamaanisha nini? Ana empower watu wa kwao. Wewe mwenye ulikuwa unaimba hapa na unatoka Nzoia ama unatoka Mumias, endelea tu kukaa hapa. Atakuja kwenu, anasema anakuja maombi siku ya Sunday, na mpigie makofi na amuka aende. Na amuka aende. Akienda kwao anawapelekea mazuri. Mr. President wa Venezuela, ukitembea kwa watu wengine watembelee na mazuri vile unatembea kwenu. Hii maisha ya kutembea kwenu unafungua mazuri, na ukienda kwa watu wengine unapeleka tu unajidanganya kwa maombi. Maombi yenye tunajua ni wale watu wenye manabii wa uongo. Pelekea wananchi wa Kenya maono. Na ukifungua kwenu kampuni, na nawaambia hapa, hiyo ni SGR inafunguliwa na itatoka hapa na ifike Kericho na isimame hapa. Hiyo ni SGR inafunguliwa. Na Mr. President tunakuona. Kama unataka kuempower kila unasema kila mwana Venezuela mwenye alikupigia kura hapa na ulituambia sijui ni Bungoma, sijui ni wapi ni wapi. Wako kama ni SGR Funguo ifike huko. Hii maneno umekuja nayo kufungua vitu za kwenu peke yake. Hii nini umeanza kupigwa wazimu hii? Sisi tunataka maendeleo. Tunafungua maendeleo kwenu peke yake. Yaani hii nchi ni ya kabila mbili. Kila rais mwenye anaingia na ana consent kwao.
Hizi inachungwa na rungu.
Kutoka apishwe, kitu yenye maana amefanya ni Kericho tu. Eka 100. Nikirudi kwa point ya pili, Mr. Speaker, mimi narudia tu. Nilikuwa naambia watu hakuna Speaker, you are playing.
Ndio president.
Na president na huyu anataka kuwa president na mnacheza na yeye.
Huyo ndio president huyo mheshimiwa.
Sasa Mr. Speaker, Gachagua, na nilikuwa naambia watu Gachagua hananga ajenda yoyote kwa hii nchi. Kitu ya Gachagua anajua tu ni kutembea na kuongea mingi. Kuongea mingi, lakini kusaidia nchi haezi. The reason why Gachagua alisimama ni kucompete na familia ya Moi, familia ya Kenyatta na familia ya Odinga. Lakini wewe hana haja na wewe. Hana haja na wewe. Na amepata power. Na nisiongee mbaya akuja nichukue hapa hata mimi. Usikuje unichukue hapa Gachagua. Mimi ile kile kurekebisha tu. Acha kuongea mingi, saidia wananchi.
Riggy G anaitwa Riggy G, si Gachagua.
Kama huko na idea, achana nayo.
Riggy G.
Acha Musalia akusaidia kwa sababu najua Musalia ndio second in command.
Ah, katiba ama wapi?
Wewe ukitaka kujua utatafuta kwingine, lakini Musalia ndio second in command.
Mchezo. Katiba gani?
Wewe utakuja useme hiyo katiba unajua.
Ni watu tunaongea 1 hour hapa.
Speaker, I'm talking. Protect me.
Ah, bwana. 5 minutes.
Speaker,
Final 30 seconds.
Speaker, protect me from goons na hecklers.
Na watu wote wanaongea dakika nani Manyoni ameongea.
6 minutes.
Sasa naenda kukula huku tuambia hapa.
Bwana Mr. Speaker, Mr.
30 seconds, please.
Speaker, unajua kuheshimu tu kiongozi si unaweza kuwa una differ naye ideology, but heshima si lazima ufosiwe. Na heshima tu ni Musalia ndio second in command.
Wapi? Katiba gani?
Hii
Katiba gani?
Kenya, katiba ya Kenya.
Musalia ako kwa katiba?
Speaker, protect me from hecklers.
Order, order.
Term 1 unapesana kwa class 5 term 1. Unapesana kwa class 5 term 1. Huyu ni class 4.
Order, honorable member, order.
Speaker,
Nini, finalize 30 seconds.
Speaker, Speaker, protect me. Kwa sababu watu wananimalizia time.
Hauna point, toka kwa floor.
But time yako hata ilikuwa imeisha.
5 6 minutes.
Speaker, wewe unakontroliwa.
Sasa hata point
I am the speaker, you know my power. Your time was up, but finalize 30 seconds.
anasema angalia time bwana.
Speaker, nikirudi tu kwa point yangu na narudia hiyo point.
Spika, wewe ni bias.
Unaweza kuwa una differ na Musalia Mudavadi politically ama ideology, but muheshimu kama kiongozi.
One hour.
Muheshimu kama kiongozi.
Yie gedi Nyasaye. Bro kwa dakika macho.
Isikuwe ati mimi nasema Musalia Mudavadi ni kiongozi na second in command, unaniambia ati sina idea, na wewe hata idea yako kama si matusi, hakuna idea nyingine unaweza toa hapa. Asante sana Speaker.
Bana wewe.